Mzee Mbwela akanipatia gazeti la Uhuru na nimevutiwa na vichwa vya habari viwili.
Karibu.
Cha kwanza, serikali yamaliza kilio cha wakulima.
Miaka yote Grayson, wakulima wamekuwa na vilio tu.
Vilio vitakuwepo, lakini serikali inafanya makubwa sana.
Sawa, lakini vilio vimekuwa vingi. Mpaka sasa hivi sisi walimaji wazuri wa karoti. Lakini karoti hizi mataifa mbalimbali ukienda kula karoti zao hazina ladha kama ya kwetu. Sina hakika kama soko la karoti huko nje limekaa vizuri.
Na ndio maana serikali inakwenda kuleta Dreamliner ya mizigo.
Wow.
Kuna mikataba ambayo sasa hivi mazungumzo yamekamilika. Kilichobaki ni kutia saini. Tunapiga ndege 5 hapa. Katika ndege 5 hizo Dreamliner zitakuwa mbili makubwa yale. Mawili. Moja litakuwa la mizigo.
Tu.
Lengo la serikali, mazao haya ambayo yanaharibika kwa urahisi, nyanya, mboga mboga, maua na hizo karoti, tuwe tuna uwezo wa kuzisafirisha kwenda Ulaya.
Nyanya, Mpaka sasa hivi unajua maua yetu yanabebwa na KLM.
Nafahamu.
Hilo unalifahamu?
Nalifahamu. Minofu ya samaki. Naam. Kwa hiyo mambo mazuri, mambo yanakwenda.
Yatakamilika
Yatakamilika. Mikataba hii ya ndege 5 inasainiwa, Dreamliner 2, Airbus 2, Bombardier 1.
na zile ambazo tulizokuwa tumeshasaini tena.
Zile tatu muda wote zinatua hapa. Kuna vitu tu vinakamilika hapo. Unajua dunia imetikiswa na corona.
Ndio.
Kwa kuna mambo mengi kidogo hayakwenda vile ambavyo yalipangwa.
Sasa
Kwa ndege 8 zipo, 3 zinakuja. Majadiliano yamekamilika ya kutia mkataba wa kununua ndege.
ya ndege 5.
Hatujanunua bado, lakini 5 zinakuja. Moja wapo inakwenda kujibu hilo unaloniambia la karoti.
Kwa hiyo vilio hivi vitaisha hivi.
Litaisha. Hilo ndege moja linabeba, litapeleka huko kote wanakohitaji. Kwa hiyo bila shaka
Parachichi ujue yanaliwa na mbwa moshi hapa msije.
parachichi vyote hivyo vitapata majibu.
Kurasa za magazeti.